أجمل المصطفى وكمال الأوصفا أجمل، أجمل المصطفى وكمال الأوصفا والعهود الوفاء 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 يا حبيبي، والعهود الوفاء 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 يا حبيبي، في يوم الشفاء والعهود الوفاء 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 يا حبيبي، في يوم الشفاء. Mjazidisha juhudi kumswalia nabia, malipo yako Mwenyezi Mola kakuandalia. Mjazidisha juhudi kumswalia nabia, malipo yako Mwenyezi Mola, malipo yako Mwenyezi Mola, Mola kakuandalia. Sisikize wapuzi, ni wajinga wa tabia. Sisikize wapuzi, ni wajinga wa tabia. Wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia, jalia, jalia. Mjazidisha juhudi kumswalia nabia, malipo yako Mwenyezi, malipo yako Mwenyezi, malipo yako Mwenyezi Mola, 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 malipo yako Mwenyezi Mola kakuandalia, kakuandalia, kakuandalia. Sisikize wapuuzi, ni wajinga wa tabia. Wacha sisi tumuenzi, tumuenzi, wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia. Wacha sisi tumuenzi kipenzi chake jalia.
أجمل المصطفى وكمال الأوصفا، أجمل المصطفى مصطفى وكمال الأوصفا والعهود الوفاء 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 يا حبيبي يا حبيبي في يوم الشفاء. صلى الله على محمد.
Alhamdulillah, tupo ukingoni hivi sasa baada ya kusikia ladha ya chuma cha Mkuranga, lakini pia rahmatullahi alaihi chuma cha Mkuranga, na baada ya kumpata Sheikh Umar Muhia na mapacha wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha tu, na sisi tunafurahi tukipata wageni. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, mwenye imani ya siku ya mwisho na kumwamini Allah yupo, awe na takrima na wageni wake. Wote nyie ni wageni wetu, karibuni sana. Na kuja kwenu bila shaka sisi tunateleza kibinadamu, tuna madhambi mengi, tunaondoshewa madhambi yetu, mnaondoka nayo bila nyinyi kupewa. Lakini pia sisi ni wahitaji, japo mtapata labda maji ya kunywa, lakini mnakuja na riziki zetu. Kwa hiyo msishangae bimajiikum, nahnu masrurin bimajiikum, sisi tuna enjoy kwa kuja kwenu, kwa sababu yuko mtu ambaye ametubebea magari ma V8, mabenzi, ma VX, ni yakini tu basi, lakini Mtume akishasema maneno hayarudi nyuma. Wako waliotubebea majumba, waliotubebea watoto na ndoa miongoni mwenu. Kwa hiyo mnapaswa tukushukuruni. Wema waliopita ilikuwa akimkirimu mgeni, yeye ndo anamshukuru yule mgeni, hataki mgeni ashukuru kwamba asante sana bwana alivyokuja ulinilisha. Nyie ndo mnapaswa kushukuriwa. Kushukuriwa ni kukubwa sana. Mbele yetu tuko na Sheikh Saidi hapa kuliani kwangu, na yeye mwenyewe atajitambulisha zaidi, lakini maarufu Huraira. Sheikh Huraira Allah amemjalia ni fundi wa sauti njema, hasatan ya kumsifu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na leo mashallah amependeza kweli kweli, japo ni kawaida yake na ni kawaida ya watu wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana nuru mashallah, na kama leo aliivamia mimbari basi kilieleweka huko, maana ni nuru ya hali ya juu sana. Lakini amekuja na ndugu yetu, mimi namfahamu kwa jina hilo hilo JK. Tunaye, mimi nikimuona tu hapa naona timu leo imeenea kweli kweli,
Shukran.
naona timu imeenea kweli kweli. Na watu kama hawa walikuwa wengi zama za Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna shekhe wetu mmoja simtaji jina, basi alikuwa akituamsha pale markaz, au naweza nisimtaje jina, lakini ilikuwa tukisafiri na mashekhe, basi tukienda kwa ijtimai huko, tukiwa tukienda katika ijtimai na Sheikh Arifu na Maulana Bakar. Kuna ijtimai moja ilifanyika Iringa kule Daru, basi dereva lilikuwa mie, alikuwa Maulana Bakari, alikuwa Sheikh Saleh Puga, alikuwa Sheikh Abdallah Mketo, umeona, alikuwa Sheikh Ibrahim Abdi, alikuwa Mzee Daudi Biro. Timu imekamilika, Mufti Sabu, lakini ndani yake na Uthmani Michael. Sasa Sheikh Arif alikuwa akiniambia, hebu tupe kidogo basi yale mambo yako, yani niige ile sauti ya shekhe yule wa fikra. Nilikuwa na mashekhe kama watatu hivi, nilikuwa naweza kuigiza sauti zao.
Basi nilikuwa nikizungumza watu wanacheka sana. Na ukijua naipatia nikisema tu hapa Sheikh Juma Jaega atajua huyo nani. Mashallah, mashallah. Sala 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 sala. Sawa jamaa. Sawa inshallah. Naam. Muhimu sana fikra iso katika sawa jamaa. Sawa inshallah. Naam. Na wewe Osman Michael ndo umeoa mwanzo. Tukisema ukachukua fikra ya mukabala, sio unaenda kuchumbua chunusi za mke wako, unaenda kuchukua ahwali. Sawa jamaa. Sawa inshallah. Naam. Shekhe nani huyo? Umeona mambo haya. Naam. Basi na shekhe ndo mambo yake. Lakini naona leo hata nsimruhusu asiseme. Mnasemaje? Haya mna ngapi sasa? Nipeni sasa. Mashallah. Basi leo shekhe, tunaomba utakachotupa chochote tutafurahi sana.
Inshallah.
Hata ukitupa ya viongozi wetu pia tutaridhika sana. Ukitaka kutupa ya mashekhe tutajua huko.
Inshallah.
Tutafurahi sana. Karibu sana. Lakini naona shekhe, tuanzie wapi huku?
Kulia.
Haya, shekhe anasema tuanzie kulia. Karibu sana shekhe. Riadhi hata mambo yajaanza ashaanza kutabasamu. Wakitoka kwa sababu naye ni maamuru wangu atakuja kuleta habari zake. Ashansahau kama mimi amiri wake. Ingekuwa uamiri unaruhusiwa na bakora angeweka historia. Karibu shekhe.
Siri, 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 sirini, niwape siri ya ushindi, niwape siri ya ushindi, kithirisha kumtaja amini. Siri, siri, siri ya ushindi, siri ya ushindi, siri ilofichikana leo naidhihirisha, mtajeni kwa sana, sala kuzikithirisha. Ukitaka chochote kwa Jalali, ufunguo wako ni yeye Rasuli. Ukiswali sala zake Khalili, ufungua milango yenye kufuli. Sallim alayhi alayhi salawatullahi alayhi. Siri, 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 sirini, niwape siri ya ushindi, niwape siri ya ushindi, kithirisha kumtaja amini. Siri, siri, siri ya ushindi, siri ya ushindi, imefichwa kwenye vitabu, siri ya ushindi wa dunia, hata na Mola wetu Wahabu, kwa upana ametwambia, ushindi wetu ni kudumu na sala, sala za Mtume huyu Rahima, alivyomsifu mwenyewe Taala. Mswalieni wasallimu taslima, Ushindi wetu ni kudumu na sala, sala za Mtume huyu Rahima, alivyomsifu mwenyewe Taala. Msalieni wasallimu taslima, sala za Mtume kifanya uradi, jipinde jitume na kupa ahadi. Le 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 le, siri ya ushindi, siri ya ushindi. Sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wasallim. Sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wasallim. Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah. Sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wasallim. Sallallahu ala Muhammad, marhaba, salawatullahi alayhi wasallam, marhaba tume, sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wasallim, tume, sallallahu ala Muhammad, salawatullahi alayhi wasallim, marhaba.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Shafii Omar Abdallah au almaarufu katika nchi hii ya Tanzania nafahamika kama JK Comedian. Lakini ili JK watu wanalifupisha kwa sababu ya jina la aliyekuwa mstaafu, rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na mara nyingi huwa anakutana naye. Wiki mbili zimetoka hapa nimekutana naye UDSM, na mara nyingi huwa anafurahia sana nikiwa namuigiza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kiukweli katika mbele ya vyombo hivi vilivyopo mbele yangu, zipo sauti ambazo watu wengi wamejaribu kuziigiza. Ukimwambia mtu aigize sauti ya Nyerere ataigiza, ya Mheshimiwa Magufuli ataigiza, lakini hii ya Mheshimiwa Jakaya kidogo baadhi ya watu ambao waigizaji sauti nchini hapa Tanzania inawasumbua, na mpaka dakika hii inawasumbua bado. Na ndio maana nikiwa nafanya hii mbele yake, kwa ambao wanatembelea katika YouTube hizi, unamuona kabisa akiwa anafurahi sana. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji wa sauti, si hizi tu, sauti nyingi sana. Kuna sauti za wachekeshaji nchini Tanzania hapa, zote ninazo, viongozi ninazo, vyama vyote vya siasa. Nimesikia kuna mtu ametoka Mkuranga kule, kuna ndugu yetu anaitwa nani maarufu kama Kingwendu sana, Kingwendu anaitwa. Lakini ni nani Mwishehe nahisi kitu kama hicho.
Kingwendu ngwendu lile.
Kwa hiyo hao wote mimi kabla sijaanza nimshukuru sana Ustadh Sheikh Othman Michael kwa kuweza kunikaribisha. Mimi nimefika, ni bahati. Najua kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa karama yake. Kila mmoja anapokuwa anaalikwa na hisia akikubaliwa anakuwa na bahati nzuri sana. Sasa hizi karama hizi ndio maana unaona Mimi naweza kuwa kama hivi, lakini wewe huwezi kuwa kama hivi. Kila Mwenyezi Mungu kampa kile ambacho kinachostahili. Sasa sisi watoto ambao tumetoka katika maisha haya, Mwenyezi Mungu anakupa kitu ili naye akukutanishe kwa watu fulani fulani. Kuna wakati mwingine tunapata changamoto, unakuta profesa au nani, kabla hujapanda hata jukwani pale anakuambia sasa ukifika pale nitaje. Ndio unajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu wa tofauti. Sasa nikutaje vipi wakati wewe jina lako tu linajieleza, pengine na umaarufu nao. Kwa hiyo hii ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ambao aliona nikimpatia hiki huyu basi anaweza kafika sehemu fulani. Tuna hamu ya kusikia kipi Mwenyezi Mungu amenijalia, maana yake hii ni Mwenyezi Mungu amenijalia, sijifunzi popote pale. Basi kwa kwanza tuseme tu kwamba tuanze kwa kumsikiliza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa kuweza kuwasalimia kwa siku hii ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kikweli hiyo ndege kiukweli nimefarijika sana kwa kuweza kufika katika viwanja hivi vya shekhe wangu, kijana wangu Othman Michael. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Lakini si kila siku ambapo naweza kusema kwamba naweza kufika hapa, lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanifikisha, na hii ni neema. Waislamu tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala
Na mimi nasema kwamba hasa katika kipindi hiki nchi yetu inapoelekea katika uchaguzi, vijana wangu hawa ni muhimu sana. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya zake, wa'tasimu bihablillahi jami'u wala tafarraqu, basi tushikamane katika kamba Mwenyezi Mungu hii wala tusifarikiane, na hiki ndio jambo jema haswa kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo hadhara hii sio ya kwangu, Sheikh wangu Othman Michael, hadhara hii ni ya kwako, umenikaribisha. Basi alhamdulillah niseme kwamba nimefika. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Lakini pia tumsikilize si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya. Mimi leo sijabahatika kubeba miwani bwana, lakini Bwana Huraira unayo, nipe hayo hayo tu. Ya kwangu mimi ya macho hayo yatanisumbua. Basi tumsikilize.
Nikuletee miwani?
Inshallah. Hayo Aisha. Sio macho hayo? Ah, sawa. Leo kazi. Waheshimiwa Sheikh Othman Michael, mashehe mbalimbali mliweza kufika hapa. Kwanza nimeemewa sana. Haikuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa namsikia tu kijana wangu huyu shehe wangu Othman Michael, kila siku tulikuwa tukiwasiliana kwenye simu, akaniambia shehe njoo. Lakini nikasema kutokana na shughuli zangu, juzi nilikuwa Marekani na leo nikawa nikwenda huko Zimbabwe kwa ajili ya kuweza kuzungumzia masuala ya kutunza nchi zetu hizi. Kwanza kwa kufika hapa, wakati naondoka nyumbani, bahati nzuri nikasema sikubahatika, sikusema kwamba sikujua kama nakuja kupewa maiki hii. Lakini leo mama yenu akiona nyumbani huko atalalamika kweli kweli. Atasema mbona umekwenda peke yako? Kwa hiyo hizi baraka nyingi watu wanazipenda. Bwana Osmani, sheikh wangu, Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuweza wanafuatilia vipindi vyako kupitia YouTube. Lakini nakuwa siko peke yangu, na mama yako pia yupo pale. Tunafuatilia maelekezo jinsi ya kuishi. Najua sisi tena viongozi na tushasema serikali yetu haina dini, lakini watu tulioko humu tuna dini. Kwa hiyo tunafuatilia. Tukishakuwa wazee tunazungumza, tunarudia rudia hivi. Kwa hiyo kuna unaweza kusema mzee kuna nini? Sisi ya kwetu imeshatuishia, lakini kubwa zaidi ni wasifu viongozi wa dini mbalimbali, na hasa wewe. Unajua mkiwepo na watu ambao wanaweza kuliombea taifa lao, wacha Mungu zaidi, ukatengeneza wacha Mungu wengine kama hawa, basi nchi yetu inakuwa haina machafuko. Haiwezi akaja, kama anakuja anakuja kwa njia ya wao wenyewe. Lakini niwashukuru sana Watanzania, niwashukuru sana shehe wangu. Na leo inaweza nikapata baraka, labda nikasomewa dua hapa tena nikapata nusura nyingine, alhamdulillah. Waislamu tunaruhusiwa hayo, kizuri kuwa na mwenzio bwana. Kwa hiyo hili kubwa, lakini ndugu yangu Othman Michael, shehe wangu, tuiombee nchi yetu. Nikibahatika kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, basi nitaambia siku moja moja, bwana, mwalike huyu kijana, mwalike huyu shehe, ana vitu. Sio wewe, tuna wenzako wengine, ili kuweza kuiombea taifa letu. Ni taifa lenye amani na lenye utulivu katika nchi ya Afrika Mashariki. Wenzetu huku Kenya tunaona, lakini sisi tumetulia kwa sababu ya kwenu nyie. Mkiungana hivi mkaliombea taifa lenu, mambo yanakuwa mazuri kwa kweli hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu akaweze kubariki vipawa mlivyopewa, na Mwenyezi Mungu awajalie sana. Na leo kama mlivyosema, baada ya hapa basi siku moja moja uje Msoga. Sio unaishia tu, kunajua kazi zako nyingi. Lakini ukija Msoga kule au uje basi nitakuita hata Mikocheni pale. Maana unaweza kusema kule mbali huku na wagonjwa kuombea na nini, lakini mama yako atafurahi sana kukuona. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, tuingie kumsikiliza. Unajua tuna amani ya nchi hii, lakini tunamzungumzia labda aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye pia angekuwepo leo hii, basi huwa ambaye tunajua kabisa kaacha kuna mengi amechagiza katika upande wetu wa Uislamu. Tunaangalia tuna msikiti ule pale na kuna msikiti mwingine Dodoma alienda kuzindua mheshimiwa. Kwa hiyo tusikilize kidogo.
Napenda kuchukua fursa hii
Mashaallah.
kuweza kuwashukuru na kuweza kuniita hapa. Ukikohoa kama hivyo unasemaje? Halafu mimi naitikiaje? Inaitwaje yara?
Yarhamkallah. Yahdikum Allah.
Hiyo ya pili ni nini hiyo?
Yarhamkallah.
Yarhamuka. Ndivyo tunavyopata kwa mashehe hivyo hivyo, kama alivyosema shehe hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Leo ni siku ya Ijumaa na mimi nilikuwa Dodoma. Mimi huyo shehe nampenda kweli. Na mimi huwa nafuatilia sana vipindi vyake. Ukimwangalia na vitu ambavyo anavyovifanya ni vya tofauti mno. Wewe ni wa tofauti sana. Na mimi niseme, tunapokuwa na vijana kama hawa, kuna wakati mwingine, Shehe ni majaji wa wapi wewe?
Tanga.
Wewe ni mtu wa Tanga na mimi ni Msukuma, ni mtani wangu huyo. Kwa sababu hatupo katika siasa, lakini tungekuwa kwenye siasa tungesema Sheikh Othman Michael wewe. Lakini tuko hapa, ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu, katika Tanzania yetu tunataka sana amani, lakini mkienda katika vitabu vyenu vilivyoandika humo, vimeandika vitabu vizuri sana, kupendana, msichukiane. Haya mahasadi hasadi haya yanatoka wapi? Na mimi nawashukuru sana mashehe katika sehemu ambapo ninaona hata katika sehemu ya pili huku Wakristo na wengine. Bwana, mimi nimependa nyinyi hamwezi mkampa mtu msikiti bila kujua kwamba amesoma wapi. Yaani mnamchunguza dini yake mpaka mnasema hey, sasa huyu asomeshe madarasa huyu. Naongopa ndugu zangu. Sasa hivyo ndivyo inavyotakiwa. Uwezo ukampa mtu ofisi halafu ukasema kumbe ana vyeti vya kuungaunga huko. Mwisho wa siku anatengeneza vitu ambavyo havipo kabisa katika nchi yetu. Na ndio maana katika serikali yangu niliwatumbua hawa watu. Takibiri. Kumbe na mimi naweza. Asante sana. Kwa hiyo niseme tu, mnapopata kuna ile aya yenu mnasema tafuteni elimu hata ikiwa nchi za China. Si ndivyo hivyo? Inasemaje kwa Kiarabu?
Utlubu alilmu walau bisin.
Kama alivyosema Sheikh Michael hapa, uturubu. Kuna Waislamu leo hii mmesoma sana, lakini katika kusoma ni waombe ndugu zangu, sheeni elimu zenu na wengine. Si ndivyo ilivyo? Ukisoma ukimsaidia mwenzako na wewe unapata elimu. Mimi nilijifunza katika maandiko yetu ya Biblia, ukimwombea mwenzako baya, Mungu anaanza na wewe, halafu wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo niseme tuombeane heri katika taifa letu, na mashehe tuwaombeane heri, tuwaombee mashehe wetu hawa waendelee kuwa na umoja, mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania. Leo ningemuita hapa Majaliwa, nikasema alitakiwa aje Majaliwa. Nikasema Majaliwa, wewe si unaendaga hata msikitini? Ngoja mimi leo niende kwa Shehe Osmani huko huko nikapate maombi ili kusudi mambo yaende sawa. Ni vitu vya kujivunia sana. Wewe mzee unaitwa nani? Unaitwa? Wewe ni Mngazija. Kwa hiyo wewe hapa Dar es Salaam umekuja lini?
Mwaka 10 iliyopita.
Miaka 10. Kwa hiyo ni mwenyeji, si ndio? Thank you very much. Eti asante. Mungu akushukuru na Mungu akujalie sana. Na huyu mtani wangu anacheka nini? Hebu njoo hapa. Hebu simama. Habari yako? Mimi nimefurahi kukuona hapa. Najivunia sana kuwaona nyinyi. Ni watu wa muhimu sana. Endeleeni kumlinda shehe na kumsemea mazuri. Siku hizi binadamu hawapendani. Sisi kama viongozi tunafahamu hilo. Asante sana. Naongopa shehe.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme tu, shehe, wewe kwa sababu umejikita katika huku, lakini mimi kwa kukuangalia ningekuwa nimepata muda mzuri ningekupa hata uwaziri, lakini huku utawahudumia saa ngapi sasa? Kwa hiyo nakushukuru hata Ulaira umekuja hapa, na wewe nimekwambia nenda kamuone Mchengerwa. Umenielewa? Ndio. Kuna wakati mwingine mkifanya event zenu hizi mnawakonsani hawa viongozi. Viongozi ni watu ambao wanapenda vitu hivi, lakini nategemea na umeendaje pale. Osman Michael alisema kuna wakati mwingine watu wanachangishana lakini wanapiga zile hela. Sasa ole wenu. Mchangishiwe hela kwa sababu ya madrasa au kwa sababu ya kuweza kuendeleza dini mbele mkara. Aisee, shehe niletee hao watu. Kwa sababu wewe utatoka kwenye Uislamu unaingia kwenye ushetani. Na mimi najua kujili na mashetani kama hao. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru. Kama kuna sehemu niliteleza, niwashukuru wanahabari mbalimbali mliokuja hapa. Niwashukuru. Wewe unaitwa Shehe nani? Umesoma naita nini madarasa sijui nini?
Markaz.
Markazi ya wapi?
Kiwarani. Kiwarani ya Dar es Salaam ama Kiwarani nyingine? Mungu akubariki sana. Msalimie na huyu wa pembeni yako hapo. Unaitwa nani? Sheikh Haidar. Nitawakaribisha Chato mje kuniombea dua. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu. Leo mimi nimefurahi. Tuzidi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Haya. Haya, ngoja. Hii imeshamaliza wakati wake. Mheshimiwa Makamba? Sawa.
Na Kingwendu kidogo baadaye.
Sawa. Sasa hapa kwa sababu shehe kaanza kuomba Kingwendu, kwa tumsikize shehe.
Okay, no problem. Heno heno. Leo nimefurahi, nimekutana na mtani wangu. Heno heno kwa raha zenu. Leo napigwa dua hapa nikitoka mweupe kwa raha zangu. Ndivyo tulivyo. Tunazungukwa na manyang'au wengi ndugu zangu. Unapokuja kwa shehe unajimaliza kila kitu. Unapigwa dua, unaoshwaoshwa, madili kama yote. Heno heno. Na kama mnavyojua, hasadi haikosekani. Leo nikimshika Ustaz Michael mkono hapa bwana, kwa raha zangu. Siko peke yangu. Nipo na Mtanga, Mtangalile mwambie wasalimie kwanza. Nipo hapa kwa shehe. Mtanga msalimie shehe. Kabwana mdogo maujiko ujiko. Nipo na kashehe. Shehe bwana, leo tupo hapa. Maujiko ujiko. Sasa sipo peke yangu na mimi niko na Bambo. Bambo msalimie kidogo shehe. Halo, hakuni shido. Kwa kweli nimefurahi. Na mimi nimesemi kwamba siondoki hapa mpaka nipate dua. Manake naangalia kwa macho kile nikimwangalia mwanadamu naona huyu hajaniangalia vizuri huyu. Na shehe alishasema husidi ni mbaya kuliko uchawi. Na hapa leo nimeshaponi. Halo. Niko halo. Na wewe kipozi kwanza la shehe. Halo. Niko hapa kwa raha zangu.
Mwe. Hapa kwa jina langu Taslimu. Hapa nimekuja nimetulia. Yaani sitaki mfurugo, sitaki nini. Hapa tunakwenda kwa kumsikiliza shehe. Na we Pembe tulia. Usipotulia sio lazima ulete fosifosi, utasomewa sura hii. Utatulia mwenyewe.
Salala. Yaani mimi sijui nisemaje, yani shehe nimefurahi leo. Ijumaa leo imekwenda vizuri, yani hivi hivi. Salamu alaykum alai. Yaani Ijumaa leo yani imekwenda.
Tulia sasa, nimekwambia utasomewa sura ulale hapa.
Sasa si nimekwambia kama nimekwambia kwamba nimefurahi, yani kama nimefurahi kukutana na shehe. Salamu alaykum.
Ndio utulie sasa, tupo kwa mashehe. Hapo kwenyewe umekuja tu. Yaani hapa tulia.
Lakini tumsikilize huyu si mwingine ni Halima Mdee.
Kwa kweli naomba nishukuru sana. Naomba kwa ruksa yako Mheshimiwa Shehe, nimefika kwako, na kubwa zaidi ni kwamba tuzidi kuombeana. Nilikuwa mbunge na hivi ni mbunge kuteuliwa. Basi niseme tu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anatusimamia katika uongozi wetu, utawala wetu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na mimi nimefurahi sana Shehe. Na mwakani sisemi nitakuwa wapi, lakini dua zako muhimu. Asante sana.
Lakini tusikilize usi mwingine ni tunamalizia na Mheshimiwa Rais aloleta uhuru, aliyopigania uhuru, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere. Ameomba Mheshimiwa Makamba hapa. Mimi nataka niwaambie na niseme, hakuna mtu yeyote yule Atakayeweza kuharibu amani ya Tanzania kama tuko hapa. Na hili nalisema kwa viongozi wangu wa CCM. Lakini vile vile mashehe walishasema katika vitabu vyetu, sura mbalimbali zimeshaonyesha hatutaweza kwenda kwenye uchaguzi kama hatuko wamoja, ndugu zangu. Bahati niko kwa mashehe hapa, lakini tungekuwa kwenye chama ningesema CCM oye. Kwa hiyo niwaambie kwamba mashehe hawa ni muhimu katika taifa letu. Na mimi kama mzee Makamba niseme na nisisitize hili, tuwe wamoja katika kupigania uhuru. Tunafahamu waasisi wa taifa hili walivyohangaika. Asanteni kwa kunisikiliza. Na huyu wa mwisho ni hayati baba wa taifa, alikuwa na haya. Kwanza nizungumze na viongozi wa serikali, lakini niseme kwamba nchi yetu ya Tanzania, nilizungumza na nikasema kwamba nchi yetu haina dini. Mashehe walisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini sasa sikuzungumza kwamba wanaochaguliwa hawana dini. Naomba niseme hilo kwamba wakati nazungumza serikali yetu haina dini, nilizungumza watu wake wanaochaguliwa wana dini. Nizungumze hilo, niseme hilo. Kwa hiyo na ndio maana tukasema kwamba tukimpata Muislamu tutamwapisha kwa masafu, na nikimpata Mkristo ataapishwa kwa Biblia, na vile vile tukimpata mpagani tutaangalia namna ya kumwapisha huko, tutaangalia hivyo. Lakini kutokuwepo na nchi yetu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokuwepo na dini haina maana kufanya vitu vya hovyo katika taifa letu. Hatuwezi kuruhusu watu kwa sababu eti serikali haina dini, lakini hivi hivi unaweza kufanya vitu vya hovyo. Kama hovyo, nenda kapale barabarani huko, wauni, peleka uoni wako kwa barabarani huko. Tunataka nchi yenye viongozi bora katika nchi yetu. Tunataka uongozi imara kwa viongozi wa dini. Tunataka viongozi watakaosimama na kusema hii ndio barabara ya kuweza kupeleka nchi yetu mbele na kumjua Mwenyezi Mungu. Sisi wa Roma tunafahamu hivyo, Waislamu wanafahamu hivyo, na wapagani vile vile wanajua hilo. Kubwa ni kutunza amani ya nchi yetu. Leo shehe yuko hapa anazungumza na vyombo hivi, lakini anazungumza kwa sababu kuna amani ya nchi. Wenzetu hawana amani huko. Kwa hiyo nimshukuru shehe wangu Othman Michael Shehe kwa kuweza kuniita. Hata wewe mwenyewe umeshtuka ulivyosema kiongozi sana unazungumza serikali haina dini, nazungumzaje hapo? Lakini umeshtuka hivyo, lakini mimi nafahamu kwamba viongozi wetu ni waadilifu katika kutunza na kulinda amani ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nimefurahi na nimesema kwamba nchi yetu tunawategemea sana nyie viongozi wa dini. Tunahitaji dua zenu. Hata wapiganiaji uhuru wakina Bibi Titi wanajua hilo. Nchi hii ilipiganiwa uhuru na viongozi mbalimbali. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania. Lakini mmoja wa mwisho ni hayati Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Mwinyi, naye alimalizia kwa kusema, lakini niseme hili kwa sababu miaka yangu sasa imepita. Miaka hii nazungumza, lakini niseme tumefanya mengi sana katika nchi yetu. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema. Na uzee huu sitaki nifike mahala nikaambiwa kwamba huyu mzee aenda na makando kando huko. Hilo sitaki liliguse. Na mimi nawasihi ndugu zangu, tumuogope Mungu na tufanye yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayaamrisha. Leo na miaka zaidi ya 90, safari yangu sio ndefu. Muda wote Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuita. Lakini unachoangaliwa ni jambo moja tu, amali gani uliotanguliza. Amali njema itakulipa. Leo binadamu hawapatani, wauliza kwa nini jambo hakuna, lakini yote kwa sababu mambo ya dunia. Dunia imetujaa sana ndugu zangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenye kusoma Korani asome, mwenye kusoma Biblia kwa kujua yote Mwenyezi Mungu ataka kuombwa tu. Hivi jifikirie kwamba unapopata riziki hakuna hujamuomba Mola wako hata kidogo, lakini Mola hakusaidia. Niliendesha taifa nikiwa rais, hakuna nisichojua. Yote ya dunia ni ya kupita. Makazi yetu yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, narudia tena, wewe twa nani vile?
Mami.
Osmani. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, uwe katika daraja kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe pepo.
Amin.
Wabillahi tawfiki. Asanteni ndugu zangu.
Shekhe, mimi swali langu moja, aya yanafundishika?
Wallahi ndugu zangu, hichi ni kipawa cha Mwenyezi Mungu tu. Na wengi nilipata comment mbalimbali.
Ni kweli.
Kuna watu walitaka mpaka kutoa hela niwafundishe. Nikamwambia mimi sijui Mwenyezi Mungu siri yake ilivyokuwepo. Yaani kuna kipindi kuna mtu mmoja alikuwa anahudhuria na kuhudhuria kabisa. Nikamwambia wewe umeng'ang'ania sana nikufundishe, nifuatize ninavyoigiza. Lakini mwisho wa siku akasema sasa siwezi. Yaani anatoka jasho kuliko unavyofikiria. Na hivi vitu sio ukifanya unaweza kufanya, anaweza hapa nasema nimefanya therusi kwa sababu sijaigiza viongozi wa nje ya East Africa nzima hii. Umeona? Sijaigiza, nimeshamuigiza. Kwa hiyo nimefika theruthi kwa sababu inabidi kuna kina Museveni, kuna kina Kenyatta, kina nani. Kwa hiyo unaweza kukaa Nelson Mandela, Madiba Mandela. Yeye ni mwepesi sana kwanza, mwepesi sana. Anakuambia tu, I'm Nelson Madiba Mandela, the president of South Africa. And I believe that in our nation we have to promote patriotism among us. So ni sehemu nimegusagusa tu, lakini ukisema niigize hapa napoteza muda wote.
Ni kweli.
Mimi kukumalizia lisali moja na nusu naweza, alafu siwezi kutoka jasho, siwezi kufanya nini. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa karama yake, Mwenyezi Mungu kwa kutupa. Na nizungumze tu katika Tanzania hii sisi shekhe hatupo wengi, ukihesabu tupo watano, lakini katika watano hao sisemi kwamba najivunia.
Ni kweli.
Wote tunapotaka kufanya hiyo jambo, yani ukitaka waigizaji sauti wote wa nchini hapa, kabla ya wao kutoka huwa lazima wafikie kwangu shekhe. Ninao, kwa hiyo wamekuwa kama vijana wangu.
Ni kweli.
Nikiwaleta hapa naweza nikawaleta wote. Wamekuwa kama vijana wangu wote. Kuna wengine sijui wanaigiza wanyama, sijui wengine wanaigiza kama watoto, wengine wanaigiza sijui kama Waziri Mkuu Majaliwa, wote.
Na sasa hivi nafanya nao session katika vipindi vya YouTube. Kwa hiyo niseme tu, lazima Mwenyezi Mungu akikupa karama useme bwana. Shehe Hussein anasema bwana, sura fulani sura fulani ukisoma unafanikiwa.
Ni kweli. Naam.
Na sisi na mimi Mwenyezi Mungu niseme kwamba hapa mimi kila siku nawaambia sipo kwa ajili ya kushindana na mtu, ila inapotokea mashindano siwezi kukataa, ila najua kabisa Mwenyezi Mungu kanijalia mimi kuwa namba moja yao inshallah. Kwa hiyo nashukuru kwa kuweza kupata fursa hii kukutana na nyinyi.
Mashaallah. Alhamdulillah. Amin.
Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, atupe afya njema na tuendelee kumkumbuka yeye, kwa sababu yeye ndo kagawa riziki zote hizi.
Amin. Amin.
Na kupitia hivyo Sheikh, unajua kabisa tunapata wasaa wa kukutana na marais mbalimbali, tunakaa nao karibu, kitu ambacho pengine hata baba zetu hawajawahi kukaa hata karibu na balozi, lakini sisi tumepata bahati hiyo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo Sheikh, ndio hivyo.
Hata mimi leo ninaona nilikaa na Rais Magufuli hapa na wamenitaja.
Naam, shukrani.
Nimefurahi sana. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Isiishie leo.
Inshallah.
Na tumefurahi zaidi kumbe Muislamu mwenzetu mashallah.
Naam, naam.
Hii ni baraka kubwa sana.
Naam.
Inshallah. Tuna mengi ya kusema lakini tutayasema kipindi kijacho.
Amin, shukran.
Hivi sasa wakati umesonga, tupate riziki alafu tusalini inshallah. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.